What's up, what's up, guys? What's up and what's up again? Welcome to Nyarari's Daily Podcast. And as always, we are at the Youth Center's bench. Na kama kawaida, I'm not alone. We are with Michael here. Karibu sana Mike. And wacha kwanza niruke hapo. Wacha nisonge pale mwisho. Tuko na Victor wa Matawi Agroforestry. Unasikia watu wenye wanauzanga hewa? He is here. And now today, as you can see, I'm not alone. Nimeishi hapa, hawa wamenikaranga sana siku hizi, but now I am not alone. I am with Glow, and she's a very good representative of the generation that we talked about. Generation Victor, you said it is XYZ.
It's W X Y Z after Z now.
We are yet to understand the generation now.
Yes.
She's a good representative of that generation that we talked about in our previous podcast, and atatufanya to understand the current happenings now. So, yes, wave the crowd. Wave, wave people, wave people, my people.
My people.
What's up, guys?
So now, tunataka kuongea mambo ya watu we killings that have been happening in these Airbnbs. Tuko pia na generation hii, umesikia watu wenye wengi wanajua wenye wako na mental illnesses ni hao watu wadogo.
Yeah.
You see these guys wenye wako below 25, 19, ako ka gap. So that tells you ni watoto wa millenniums.
Yeah.
The millennium babies.
True.
And for us watoto wazazi kama sisi wazazi 90s
Nai.
Ah, haujafika kuwa mzazi.
above. 90s and above.
Oh, all right. Now say that. At least you can, with that now we can understand.
Yeah, okay.
Mhm.
So tumekuwa tukirealize sisi kama that generation, the other generation now, tume grow up na so many problems. I can imagine tulelewa bila viatu. Vidole zetu hata tukiangalia tukatoa viatu hapa, you can tell the difference. Toto higetwo.
Tugaikara ta area.
And people still, the parents still expect you to go to school.
Yeah.
Coming back home kuga ati ni uhigirwo is not enough reason to make you not go to school.
And probably maybe we were so much under pressure and so much, yani kama mlikuwa mnaweka on mark time.
Yes.
Mi hata mzazi angekupata umechill hivi umekata, hata anaweza kupiga akuulize unafikiria nini.
Manze
You know,
Imagine.
tuligrow ni kaa Kosovo.
yeah.
Ama kosa hata ukiumia huwezi ambia mzazi wako. Like for us, haugeambia mzazi wako hata
Atakuwa
Yeah, true.
ukiumia.
exactly, because the question is ukuhinga kwa geka atia?
Yeah.
Nduma na maitho.
You know.
You know?
The accountability part of it, as kids, you are never allowed to have it, and the
Yeah, of course.
Exactly.
accountability was with our parents only. Yeah.
For sure. So unaona there's so much difference kwa sababu sasa na imagine even us, hata mnaweza kumbuka kulikuwa na macho ya kukuambia I want you out of this place. Mgeni ameingia.
ASAP.
You imagine asab tu sheria ke inamuka kwa jicho peke yake inakwambia go to the bedroom and sleep.
Yeah.
Usitoke huko mpaka ukujiwe. But right now you look at a kid,
Unanyamaza huko.
Atakuza mami ino niangalia hivyo.
ama nini mbaya na macho yako?
Kwa nini niangalia hivyo mama? Hata kwa nini macho yako inakaa hivyo?
Yeah, the children wanauliza hizo question.
In front of people.
Sarcastically, nakuja. Kwa nini niangalia hivyo?
Exactly. In front of people. So tunataka kuunderstand ni sisi kulelewa tulilelewa in a very harsh way, because even us unaweza pata during our times hata unapata watu wengi walisoma sana na watu wengi hawajapata kazi, but this person is still striving to get the best and still make it in life.
Yeah.
But hii generation, ho, mtu anafanya Z anafanya, anaenda course, but akitoka hivi atafute kazi for 1 month ama hata internship, unasikia mimi nitajinyonga.
Hiyo ni Z.
Na maana yake you try and tell that kid jinyonge,
Yeah.
Atajinyonga, utalia tu.
Nitajinyonga.
utampata kama amehang juu. Mimi mama yako alikuwa anakuambia ngore we itete na uruge ciana icio nginya mwana ucio mukarange.
Mm. Kana Na ungethubutu.
Yeah. You wouldn't.
You cannot. So we really want to understand Glow from your side. Hii generation Z, hii Z, hii Z. What is wrong? What do you think is the problem?
So thank you so much, Nyarari, for hosting me today.
Yes.
I am Glow, a medic student and a lady from this generation, apparently Generation Z.
Ndio.
So, hao wanafanya nisikie nikiwa mdogo sana.
Ah, no.
Wanafanya nijisikie mtoto leo na venye najionanga mtu mkubwa.
Ah, wewe ni mtu mkubwa.
So, to begin with, I could say from my own point of view, the generation that we are in right now, kids are so lazy, very lazy. They want vitu za haraka haraka, easy cash, hivyo soft life. They don't want struggles. Kulenga, nini, tukicompare na the other generations.
Ndio.
Yes.
Another thing, We don't want to blame the parents because nimesikia venye mmesema the other generation mlilelewa in harsh environments and everything.
Mhm. Mm. Mhm.
Hata sisi tumelelewa tu hivyo, cause kama ni kupigwa tumepigwa, kama ni kuongeleshwa tumeongeleshwa.
Uh-huh. Mhm.
So tukianza kublame nini parents haitakuwa right, kwa sababu they've played their role by taking us through and telling us the life that you are going to meet ahead inakuanga hivi na hivi.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Na hivi. Mhm.
But the kids right now, okay, us, hiyo part ya kuambiwa ndo shida sasa.
Mhm. Mhm.
We don't want to be told.
Mnajua nyinyi.
Exactly. Sasa unasikia venye anasema mnafanya nisikie nikiwa mdogo hivyo.
Eh.
Mamangu akiniambia hivi atafanya nisikie mdogo, cause pangu mimi najiona nikiwa mtu mkubwa.
Mhm.
I'm responsible enough to handle things.
Uh-huh.
I'm responsible enough to go clubbing. I'm responsible enough to handle mbabas, you see, because I want easy things.
Uh-huh. Mhm. Yes.
Sasa unaona, sasa ndo maana unasikia ladies are engaging themselves na hizi stories za BNB, because apparently a man has been sending her 60K and then the man is posh and everything, drives a big car.
Haraka. Mhm. Mhm. Mhm.
I want soft life, sitaki kustruggle.
Mhm. Yes.
Nimeingia shule, nimemaliza, nimegraduate, natafuta kazi wiki moja, mwezi moja, nishachoka, kwa sababu we give up, so they give up so easily.
Mhm. Mhm.
I'm talking yeah, on their behalf.
Yeah, on their behalf. I mean, yeah. It's not.
So we give up so easily, we get tired so fast, we don't think about the step to take.
Yes. Mhm.
People don't have initiatives. People don't have niseme aje, people, watu hawataki kujipanga kama hizi generation zingine, like useme, "I'm going to start selling sweets.
Mhm. Kujipanga. Mhm.
I want to set my own grounds.
Yes.
I want to begin low ndo nipande huko juu."
Mhm. Yes.
Unaona, hawataki hivyo, wanataka tu easy come, easy come.
Yeah. Ikuje haraka.
Nikiamka kesho niko na do za salon, nikiamka kesho niko na nails mpya, nikiamka
Niko na pesa ya kupati.
Inaweza club.
kesho niko na za clubbing. Unaona, watu hawataki kustruggle.
Mhm. Hawataki.
So laziness imechangia sana.
And still I feel mmekosa patience na perseverance. You see the way you can be patient, because for us patience is key.
Yeah, true.
Actually kila mtu hapa akupea story. Most of us started na kulala chini. Tumegraduate, unatupa stove nje, unanunua gas. And before you even started cooking, umekula kula nje manze, umekunywa tu maji na kabiscuit. I mean, we've really struggled. But for you, I tend to believe mnataka kuamka ujipate uko kwa 6 by 6. Uko na all white house, uko na sijui ya either, I think ile nyumba ndogo ndogo sana mnataka kujipata nayo ni bed sitter na ikuwe fully furnished.
Unazunguka hivi kwa kitanda.
Na ni special bed sitter, eh?
Exactly. Eh.
Eh, studio.
Wanazita studio
Yeah, studio.
Eh. Uh-huh.
Yeah, so I believe mnataka vitu za haraka haraka. Na no wonder unaona ikisemekana Rosecoco inakuja offer ya 165 ama 300.
Ooh.
That deal feels so nice.
You hit.
That's nice.
So una hit the road and you decide to go. But now when you risk, hawaoni hiyo risk.
So, and maybe to add on that, for us, the generation we are behind this, we were used to asking questions.
Oh.
Hata ungepigwa na mzazi ulimuuliza, "Kwa nini sasa umenipi?" Ama you never used to ask questions.
Umenipiga. Yeah.
So it's why for us, it's why.
Mhm. Oh yeah.
So at our own situations, and maybe tuko nazo, you are struggling for money, you ask yourself why.
Mm. Mm.
And the moment you start ask why, that's why unaweza ona, I used 200 shillings buying a useless thing.
Mhm.
I could have put that money.
Mhm. Saving.
So the question of the responsibility, why is it happening, is maybe what is making us, the generation that we are behind, to try put a bit more effort and not be lazy.
Mm. No.
Well, at least I get from Victor, but then I think I would ask Grow if it is why or how.
Mm. Uh-huh.
Because I think this generation, they ask, how will it happen?
Mm.
Yeah.
It's not why, how.
How? How? It's not why.
It's not why.
Yes.
Yeah.
Also, we're in two different ninis now.
How do you know, why, how don't you have money?
Mm-hmm.
How do I have to live this bad life when
Yeah, exactly.
Mm-hmm.
I can go to a man
Aje.
Well, when I have
and aje?
Aje.
a mbabas who
Aje.
Wewe unauliza why, na yeye anauliza aje,
gives me.
How
How?
how.
aje?
Yeah, that's the
Unaona?
Aje.
difference.
Maybe hata Grow anaweza tuambia influence yake kwa maisha ni nini actually.
Mm. Mm-hmm.
Because as far as hizi vitu zote ziko connected, kuna kitu moja amemention na naweza taka hata tujue from which perspective inakuanga, na ni kitu inakuanga ni ukweli, because sijaisikia mtu akisema, "Ah, nitakuwa nako kayangi because kana drive gari mzuri, kanafanya nini."
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwani mbaba ndio tu ako na pesa? Actually mbaba ndio tu anaweza kuwa na gari, ndio anaweza kuja spoil, hata enda kwa obvious kuna mama, hata enda kwa mama, hata enda kwa girl, kwa kasichana, unaona?
Mm-hmm. Eh? Eh, ndio. Mm.
So I'd want to know from your perspective, influence yake in life as far as these vitu ziko concerned ni nini?
Mm. Mm. Mm-hmm. Oh.
Yeah.
That's a good question.
Yes.
So, I think speaking for myself, I think staying busy all the time na school work, hiyo ndo naweza sema imesave watu wengi kabisa, including me. Kwa sababu hata tukisema busy and school work and everything na hivyo, bado kuna ile ka pressure. People right now, kila mtu ako na simu. Okay, most of the people. Ukiingia TikTok, a lady amepost anakaa hivi na hivi, there's that ka pressure.
Ka peer pressure bit of it.
That's we cannot understand as men, eh?
Mbona huyo ako na soft?
Yeah.
Sana sana to the ladies. Mbona ule dem anakaa hivi na mimi the lady ako na soft life na mimi na struggle, like how venye tu Mike amesema, the question right now is how am I struggling
Oh.
It is not why.
when they're
Yeah.
It is how.
Oh, the why is our generation why?
Yes. The why is us.
why ni yenu
Yes.
Lakini huyu ni how. Mbona mimi nipitie mashida hivi na huyu mtu ana shida akiniangalia anaendesha gari kubwa?
how aje
How?
Because I don't even understand why you, unajua kuna difference, hata unaweza tell difference ukiingia partying club, eh?
Yeah.
You get into a club and you can tell the difference between a Generation Z na generation ile tuite sijui generation hiyo ya mbele sasa yetu K, at least tuko mbele mbele.
Okay.
Acha si tuite K.
There's a very big difference because generation yenyu mnakunywa recklessly, let me call it, let me use the word reckless actually, hata siombi msamaha.
True.
Yeah.
That's true. Unaona mundu munywire uria aranyua mpaka inakupea stress, uko like, really?
Yeah. We mwenyewe.
Na hujakunywa na hata si pesa yako hata amekunywa, uko like guy.
Na hujakunywa na si haiendi kwa mwili yako. She's not even your sister, she's not even your brother, but you just worried for her life. Uko like, unawezaje kunywa mzinga moja ama mbili ama tatu ama you party until morning? What do you think after partying all this long, what's next?
What's next?
Jona mimi najiulizanga on their behalf, hey manze, hiyo mzinga mbili na wewe ni dem ama wewe ni jamaa pia?
Hiyo ni bro.
Mizinga mbili.
Wewe ni uko like
Ni brother.
Hivyo na hata sisi wenyewe hatukunywi mizinga mbili. Ama bro na wewe
Jo zi
aje?
Ah ah.
aje.
So unashangaa
Mzinga mbili nikuwe na kambogi kangu, nikuwe na demu wangu pale na mbogi wangu pale.
In fact ukikunywa mzinga
na
Na jamaa ako huko area naweza mtot.
moja na uende ulale uta regret kesho asubuhi.
bas.
Hiyo mzinga ndio iishe.
So unashangaa they are drinking that now. Unaona tu mtu akiamka hapo ako tu like sober. Do you want more? They'll still say yes.
Ah, yes,
Yeah, exactly.
Sherehe iko wapi?
I want some more.
And in between, that is when now I think now the ladies are even losing themselves. Hiyo generation unapata mtu amepelekwa Airbnb hata hajui, but ama either ako after kukunywa pombe ama even getting good lunch ama going to a good hotel. Actually si story na investment. Unashangaa ni nini inafanya why you too comfortable? Why is that the Generation Z too comfortable with taking so much beer and
No, I think I can add something from that because literally out of this conversation, Gro tells us it's about how. It's about how. So if it is about how, I don't think they are going to do that calculation of, oh, why does he want to meet me in the Airbnb? Why can't he meet me huko kwa public
Hana hizo time.
Swali itakuwa nikatae, mbona nisiende BNB na sijaienda BNB tena?
utilities? Itakuwa how, mbona nisiende huko nikatae na nisikuwe na form eh?
Oh, unataka hiyo experience?
Exactly.
Wow.
Exactly, that ka influence.
So hamna uoga. Kana tware tuona guoya sana.
Hakuna right now, hakuna uoga.
I think unajua sisi tulikuwa tumeweka uoga bana.
Ithuĩ tunaguoya we.
Ah, ithuĩ nginya movie ngĩo kila kĩndũ kĩũru hau TV-inĩ rĩ mweragwo mũthiĩ toro na hĩndĩ ĩyo au tu na kiss hivi hii mnaangalia, hebu endeni
Aya, for real. By the way, hata mzee alikuwa anafika hivi home.
Kiss.
mkalale kukiss tu.
Mzee akiwika hivi home hivi kwanza mnajitoa kwanza.
Uko like, eh.
Maze.
Mnaenda.
Alo mamu anyina kama kai leo.
Inakaa hata ni Major General wa jeshi ameingia.
Yeah, very fearful.
Mnasikia tu akikohoa hapo nje. Mnasikia ni huyo.
Kwa jamaa kwa gaja. Mkabo kwa.
Na ni kama wote walikuwa wameambiana tukua tunakohoa tuna selfie kwa hawa
Yeah.
Coughing is a thing.
watoto.
Yeah.
Coffee sasa inakaa ni kama catalyst ya kuselfie to the children. Juu sasa unasikia juu ni mzae. Bedroom.
Yeah, choa.
Haraka,
Yeah.
Sasa akuje kwanza akaekae hapo chini sasa aulize kwani watoto wako wapi?
haraka.
Mama yako sasa haitoka ile watoto And you pretend you are sleeping.
Mi, but then sijui kama nyie mshai experience unapata the Gen Z wana argue sasa na mzazi.
Yeah.
Ushaipata?
Very true.
Yani ile inakuanga it's raw and bare knuckles and stuff, eh? Hiyo kitu inakuanga intense. Mi hata siwezi, mi nishaisikia one and siwezi kaa hapo for more than 5 minutes.
It will hurt you.
Juu hata unaweza ongea, by the way, hata mtu mkosane na mwenye anaongeleshwa ama mwenye anaongea hapo forever. Because those people they have invested what they want, wameweka emotions zao pale, wameweka, yani everything
Oh yeah, attachment na.
In fact, they are very sentimental with words.
depends on it. Yeah.
Because I would rather I'll say I have a small sister, hii generation akina grow, na nasikianga tu zile vitu wanafanya tu hapo kwa simu, eh? So anaongea na mtu anamwambia, wale wacha ningojee baba akuje nimuitishe pesa ya credo na ya salon, eh? Sijui no I wonder mimi sasa hii niende nimwambie Hata sijui nitamuanza aje, hata nataka nikopeshe do.
Hata hauwezi kwa sababu
Kuniangalia tu hivi hata na macho nitajua tu wewe hebu enda ama nikwambie kitu mbaya.
Huwezi kwa sababu kutoka pale kitambo there was that kind of gap.
Yeah, hujai kuwa
Juu hata pia wana hiyo heshima imekosa.
Huwezi sema ni heshima because probably maybe to her perspective she's speaking up.
Heshima somehow. She's okay.
Me, at some point I would feel hata si tuna maybe naonanga nikawa tuna exaggerate some points.
Yeah, true.
Wazazi wetu walitufunza ku exaggerate, and me I don't at least I'm talking this from the experience and not like our parents.
You don't?
We really appreciate them so much and we really thank them for what they did for us, but there are some things maybe we were not into agreement, and maybe those are the things we are talking about.
Yeah, kabisa.
And for those parents, kuna vitu walikuwa na exaggerate. Probably mama amekutuma mahali, unamwambia, "Mama, instead niende nichukue hizo kuni, tunaweza fanya hivi."
Ati?
Now you see that reaction.
There was no that option.
Yeah.
Ati
So na sasa unaona hata Generation Z akijaribu kuargue na mzazi wake, anamwambia, "Hapana mam, kwa nini siende out? Na hata nani anaenda out na wanarudigi home." Yeye ana feel there's nothing wrong about it. So I don't think why the parent should make it wrong. So as long as mzazi anaweza make it kwa nini yeye anaona ikiwa wrong, am explain ye huyu mtu kwa nini anaona ikiwa wrong, na ampe example na yeye ati ni wrong juu ulifanya hivi on this day you did this and this.
Hivi na hivi.
That's when that Generation Z will back down.
Oh.
Yeah.
So actually, I think we should even look for parent who is dealing with the Generation Z.
Yeah.
yes.
Atupe experience.
I think, yeah, it is very
Atuambie kulea
We need a
true.
mtoto.
parent tumlete hapa hata glow in her
Yeah.
Juu msipo agree na huo mtoto, msipo agree,
presence.
Yeah.
just know huo mtoto sasa you in a fight na huo mtoi. So hata utakuwa ukimwambia anajua, wewe si ulikataa tusolve ile kitu na mimi nataka tusolve. Juu huyu mtu hiyo kitu mkikataa kusolve ni burden.
Okay.
Ile kitu sasa amejiwekea kwa roho, so ni burden.
Ah.
So huyu mtoto anakuwa very hard on you.
Atakuwa na stress
Ukimwambia kitu anashikwa na stress. So as long as sasa wewe mzazi uende pale umwambie, "Oh, ni hivyo," msolve hiyo kitu na ikuwe
Yeah.
na muagree.
solved na muagree.
This is the way you should
Yes.
That is it.
follow.
Actually, they are good in following by the rules.
They are very good in following instructions.
Very true.
They are very good, by the way, as long as mko open na wao, they follow good instructions na wanafanya hata job vizuri, wako na excellent skills and hauwezi wa compare as us, wako more enabled than yeah.
Yeah. Then we are. So
I think they are much acquainted to this technology because kuna vitu mingi sana wanafanya na personally I think they are smart. Na ni watu tu mkikaa na wao utajua kwa kuna tu vitu maybe hata mimi nilikuwa nimekuja before them, kuna tu vitu mimi sikufanya na saa hii wanaifanya in a way kama sisi hiyo wakati.
Yeah. Yeah, you learn.
Victor, tell me, hiyo siku ni wakati gani ya that age ulienda ukaweka kitu kwa YouTube ukalipwa? Sasa hivi wako na TikTok na they are wanalipwa hata before us, na sisi tulikuwa even before them.
No, yeah.
So I think in as much kama hivyo Victor amesema, if a parent and a kid agree on one thing and then become best of friends, juu kama saa hii utaona hawa wasichana ama hata vijana wanapost, "Ah, no daddy, today is your birthday, I love you." Mi before niambie babangu "I love you,"
Yeah.
Wow.
Wewe
wa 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 wa.
Ni ngumu.
it's another story.
Hata naweza ruhusa niki no wana we naguo ii no wambia kakara me mundu munene.
Wapi kujira ni nyende.
Lakini sasa utasikia tu mimi nasikia tu simu "I love you." Sasa inabidi hadi mzae naambia wasichana "I love you too," lakini mimi nimwambie "I love you," ah, ni sawa ndogo kiaria. Ah, you are like, well.
Yeah, because of the difference now. So sahi I think it's more of communication than beating, because ours beating really worked so well.
Yes.
Because hata mimi now I can talk about it. By then nimenotice hivyo. Hii generation unagonga hata mtoto. Na ako like, "Mom, mbona unanigonga? Si kwanza tukiongea."
Yani
So and I'm like, me it feels like, wow, sit down, let's talk.
Si tukiongea kwanza unipige.
Unaongea na mtoto wa 6 years.
Exactly.
Now we talk like grown ups. Nimerealize hivyo it is so different. Unajua kazi sisi haukuwa na option. The only option was hitting you and hitting you like you're dying.
One way.
Na nikiona watu kuguthu ukora tonamio no ukakugutha
Juu
Mi si mara moja
ate kuora.
lakini saa hii mtoto anakuambia hivi, anakuangalia, anakuambia, "Mum, hata sikatai yes, hujafanya pa kunigonga, lakini si ungeniuliza kwanza tuongee."
nimekaa juu ya mti. Why?
Nakwambia mtu usikia tu.
Hata ukiwa mzazi utafeel tu uko down, unasema, "Oh no, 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 no. Sit down, let us have a conversation, my son.
Yeah, and all on all that ndio maana tunarudi pale hivyo kwa ile story ya family unit.
I am sorry."
Yeah. So the family unit inaletwa na hizo communication.
Yeah, true.
Communication.
Na utapata maybe probably the families zenye zimecreatiwa na ziko na hawa watoto young generation, unapata hadi wazazi hata wao wenyewe hawezi bishana.
Yeah.
Juu sasa ule mtoto ni atakuwa chaos.
Eh, ni chaotic.
Kweli.
Juu already ashajua huyu ndiye mama, huyu ndiye mzae. Sasa mnataka kuniambiaje hamko pamoja, you know? So pia in a way wanachangia hizo Family breaking. Because sasa mzazi anafeel niko responsible for this kid's heart independently, not both of them. So unapata wanaleta hizo binding kwa sababu the moment unaongelesha hawa watu, they are very nice, by the way.
They are good.
Yeah, very good.
And you learn a lot from them. You learn a lot from them. And again, so I think it's also good for the parents, kwa sababu sahii wazazi, ukisikia mtoto anajinyonga nayo hizo bipolar issues, because ime escalate of late and it really hurts kuona tukibury these young, young kids.
It really hurts,
I think now it's the initiative ya wazazi kukaa chini kudiscuss na mtoto. Don't beat them up. The way you are raised up as a parent, now this is a different generation that needs you to talk. Sindio, Glow? I think how do you maybe communicate? Wacha tuanze from now, your family. How do you talk to your mom? How do you maybe want to pass something, ama kuna maybe at one time akosangi feelings zimedevelop? How does your mom handle it? How do you discuss with her? How does she take it?
Okay, right now, venye mmesema ni ukweli. Gen Z parents right now, sidhani hata kupata parent anapiga mtoto saizi, it's so hard, kwa sababu utanipiga hadi mi nitajiona mi ni mkubwa nikupige.
Yeah.
Tutapigana.
Exactly.
Tutapigana.
Atakuuliza, "Mbona unanipiga?"
Alafu, mbona unanipiga?
Okay.
And then I'll be like, si hata
Wow.
Watapigana.
mi niko na mikono hivyo sasa.
Okay.
So I think the bigger part is more of listening. It's not only about the communication. Juu tunaweza communicate, ujifanye umenisikiza, alafu you won't take a step.
Oh yeah.
So maybe it's something going on with me at school, and then tuseme tulikuwa tumekosana, now I don't have a person to talk to. So parents should ensure that ka closeness with their kids, kwa sababu whenever I'm down, the first person I'm going to run to ni wewe, kwa sababu najua nikiambia mom atanisikiza na najua atatake a step. Lakini kama nakujanga na kuambia alafu hauichukulii, you don't take action
How take action.
Sasa jana ulikuja saa ngapi na unakuja kuniambia mashida?
hivyo, so
Si ulikuja saa 5?
hivyo.
Ataanza kuuliza hivyo, lakini we are supposed to listen to her, akwambie mashida zake.
So want the parents who give a listening ear and you discuss it now and mko like, "Glow, yesterday you came late na juzi ulikuja late, where were you?"
Ukweli. Exactly.
But it's not now kukukuja kukuambush na mateke na manini na kukujudge. Now you don't want the judgmental part of parents now.
Yeah, true.
You want them to sit down with you and discuss.
And yes, we discuss, you listen, and then I tell you, kama ni kitu nafaa kuwa apologetic, I'll apologize because you've listened to me. You've known the story behind why I have not been at home for 3 days or a week hivo.
Yeah.
Alafu why I've not been picking up your calls, nikwambie this and this happened, I'm sorry, hivo.
Yeah.
We are going to talk, we're going to discuss, and then everything is going to be okay. But when you come, unaniambush, unanipiga. Kwanza kwa haribu unanipiga mbele ya brother yangu mdogo.
Hiyo sasa hiyo ni personal.
Hiyo sasa ni personal.
Sasa hiyo brother yako mdogo hutaimwambia kitu, anakwambia si ulichapwa na mama ama nikuitie.
Jinsi unajua stai kaambia kitu atakuwa
Unakaambia kitu, anakwambia acha nikuitie mama. Ataku blackmail.
Acha of course.
Yaani hata utasikia tu hapana.
Ataishi kuni blackmail.
Acha nikuitie mama.
So it's so wrong. Hata venye parents wana handle issues kwanza na hawa wakubwa wakubwa 19 to, we tuseme 25 juu, okay, tuseme hadi 25, venye a parent ata handle thing na mimi asihandle hivyo na mtoto mdogo.
25.
Asikuje asifanye hadi mbele ya hawa juu nitaibika, nitasikia vibaya na nitaishi kukublame.
Yeah.
Huyo nisikizangi kwa sababu ulifanya hivi mbele yake.
It will give you an intimidation of some sort. You feel
Exactly.
Yeah, of course it
Because you're
intimidated.
will.
intimidating me. Kwa sababu unajua saizi nimekuambia saizi wanajiona wakubwa sana. Tunajionanga wakubwa. Don't, ai wewe. Niko na ID, naweza enda huko nilale. I can do anything. Eh? I'm a big girl right now. So when you're talking to me, talk to me as an adult bana. Yeah.
Oh, so nyinyi sasa for this time, this generation now, between parents and kids, respect is mutual.
It is mutual.
Exactly.
It is mutual.
Ah,
Very.
It should be mutual.
Na unasikia kwanza na unasikia Gro anasema ako na ID.
ni mutual.
Yeah.
Yeah. So mtu hata ako na ID ana yes.
So hiyo kwanza hata anakwambia I'm an adult.
During our times, unajua hata mi nilikuwa naona my shosho would kick my uncle.
Utamwambia nini?
Yeah, by the way ulikuwa unaona.
Ni uncle yangu sasa unajua niko mtaini. Na ni akuoya mũiko ni akumwe ndakwĩra, Na ako tu ni sawa, mathe ni sawa.
Yeah.
Ako tu sawa. But saa hii sasa respect is mutual regardless of the age. So mnakaa chini mna discuss kwa sababu huyu mtoto atatoka any minute, anaweza enda, anaweza jinyonga, anaweza fanya anything is possible with them.
Anaweza fanya anything. Na juu tunajua parents wanaogopa hivyo. Ukinigonga nikwambia hata ninaenda, na unajua si joke nitaenda, alafu something bad happens to me out there, ataishi kujiblame.
Yeah, atajiblame kai sasa sisi.
Yaani mnafanya watoto wazazi wanyenyekea by force.
Lazima wanyenyekee by force.
God.
Wanakuwa submissive. Hebu imagine juu kama saa hii, especially kama saa hii kuna watu bado hatujaongelea because kuna watu wako hii generation ya 2000 and then these people, most of them rather think Hawa watu walikuwa too bright sana.
Imagine.
So maybe akakaa hivi akasema, "Ah, mimi sitakufa huku because this relationship is not going taking us anywhere." So ikabidi huyo kuna mtu mmoja ameondoka na ameacha mtoto hapo. And these small people are very dangerous. Utaenda kwa mtu yote usikia amekuuliza, "Mbona unafanya nini, unafanya huku? Wewe ni rafiki ya mom. Unataka nini na mom?"
Oh yes.
Especially a boy atakuja akae karibu na yeye akwambie, "Nini unafanya huku?
Atakuquestion.
Kwa nini unaangalia mom hivyo?"
And after you even leave, now that kid will ask the mother,
True.
Huyo ni nani?
"Huyo ni nani?"
Hiyo ni nani?
Alikuwa nani?
And then our parents now the one thing they are doing ati ni uncle. Wacha kumwambia ni uncle. Juu ile siku utampeleka una family setting, umwambie huyu ni uncle yako, atakuuliza ni uncle mwingine kama ule anakujanga home.
Mwambie the name. You know, by the for me, my friends who I meet, mi hata nikiwapata na watoto wao, mi I don't tell them to waambie huyu ni uncle.
Utaaibika.
Tell them huyu ni Victor.
Huyu ni Victor.
My friend.
Yeah, you tell the kid this Victor, this nani. Like usimwambie ni uncle. Hiyo uncle unamchanganya sana.
Utamchanganya na pia actually with kids, even hata tukipatana na wewe mimi tutasalimiana na mkono. You have to be very cautious. By the generation, hata sisi kwa nini hatukuwa tunafungua macho?
Yeah.
During our times tulikuwa tunazaliwa kama tumefungua macho.
Mimi sionangi.
Na si
Amkuwa mnaenda kama mnaona watoto kwa jirani, watoto walikuwa wakuanga wamefunga macho mpaka wanawekwa powder.
Somehow
Is it in the eyes ama walikuwa wanawekwa wapi powder?
hata ulikuwa unaulizanga kwa nini mtoto amelala.
na huku kwa nini mtoto amelala all the time?
All the time. But these days you come with a kid ako like karibu akuulize.
Yeah.
I think the next time sasa watoto wetu watakuwa wanauliza kwena hiyo akikuja hivyo.
Akizaliwa hivi. Ni kama ule wanashikagwa hivi, oh, wewe ndio ulikuwa unasema ni ke.
Because huyo so hii generation wanakuja too bright.
Yeah.
Actually it's not even from the eyes, now it's from the brain up here.
It's from the brain.
So they are very smart. Actually ukiassociate now they'll drive you na wako na vitu mingi sana mnaweza share na wao.
Very smart.
So I think it's all about treating them and trying to understand them.
Yes.
If we understand you now, we can be able to handle you. But you also have to be now cautious on the mwache kufanya on the extremes because mnatupia
Of course.
Yeah.
stress, mnatu pressure as your brothers and sisters.
Ni sasa kama sisi tunaona ni kama wanaishi risky.
Risk sana.
It is no, it is a risky experience because let me tell you, sisi wenyewe
Ati si ati risky, very risky life.
Mi kwanza hata glow hivi kuona na yeye sherehe hivi. Maybe kwanza hata ninakaa pale, kwanza nimwangalie.
Oh, una nini?
Huwezi kunywa.
Ai, bado usikunywe.
Bado hawezi kunywa juu
Sasa ukiona amekunywa na sasa ana stabilize, ako stable, at least now you can have the peace too.
unaweza drink, lakini sasa huyu utaenda
At least you take one and now start going home.
Sasa
Because
Tunasikia venye nakwambia how ataenda ona wewe, mimi tunaenda naye unalewa aje?
Ati kuna mzinga ya Tanqueray pale juu. How imesimama hapo?
Na hii inafaa ikuwa imeshaisha
Inafaa kuwa
imeshaisha na
sasa.
imeanguka.
Mbona imejaa?
umeinamisha hiyo kitu.
Inafaa either mimi nikuwa nimeanguka ama hii chupa. Sasa unashangaa, you're not drinking, why?
Anguka.
Kiasi kiasi hata akiona tena umelewa sana atakutoka juu pia anaangalia naona kuna mbaba pale hivi ako hadi na gari na huyu jamaa wangu amelewa.
Ataona wewe ujibebi.
Ah, hii hata mzinga acha atajisort.
Atakutoka.
Hauna responsibility wewe.
Unaenda.
Hata huwezi jihanda ulevi yako.
Unaelewa tu ujali.
Ule ataniangalia, atanibuyia hata chakula nikilewa sana.
Ata drive hata akiwa mlevi, ba huyu jamaa acha niende kwa.
Na atani drop home.
Na utatokwa tu.
Na pia na nilipie room.
Yeah.
Na nipeleke ya BNB. Sasa wewe utakuwa tu umerudi.
Yeah.
So actually, and the love that now you are having for cars, mko na si gari zenyu.
True. Ask me.
Unajua sasa si kama saa hii ati venye mimi naonanga gari niko like, oh my God, how I pray,
Nasize.
You have one.
for my own, for my own. But sasa wewe bora ikubebe. I think for your generation now ni bora nitaingiaje kwa ile gari.
True.
You see mbabas with an Audi and you are like, nitaingia kwa ile Audi.
My lord.
Isikia?
No,
Utaingia aje?
Let me tell you.
no.
Okay, tell us,
See, have you
Nitaingia aje?
tell us.
not seen that thing that is well, it is done in the US. Kuna huyo mtu anaitwa Nate.
Oh yes.
Nate anakuwa tu ako na Porsche car amesimamisha tu pahali. Na anajifanya ni maskini hata ako njaa, so anaona tu mde mzuri anapita. So anaanza kumuongelesha. Most of our mademu wengi wanamdiss. Yeah?
Yeah.
Wanamwambia hii generation, wanamwambia, "Ah, no, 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 you're not my type." Wacha tu angalie nyuma hivi aone huyo jamaa anaingia kwa hiyo Lamborghini. Ah, yeah. I am sorry.
Nasikia vibaya.
I am sorry. Is this your car? Anambia, "Yes, it's my car." Eh? Anaingia. So nimekuwa tu nikiangalia very few people huwa na pass your test. Juu kuna mtu atamwambia, "Oh, uko na njaa, wacha niende nikubuyie something. Let me come back." One amemletea maziwa, amemletea food, amekuja amempea some money, alafu amemwambia kwani ikiwa una shelter anaweza kutafutia place unaweza kaa. So hata sasa huyu mtu anashangaa anaona tunaingia kwa Mercedes ingine hapo Maybach. Ako like, "Ulikuwa unanipima?"
Yeah.
Na I rather think hivyo nani anasema yeye atakaa hivyo aona gari ya mtu aseme wa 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 mimi akaniambia tu niingie kwa hiyo Audi ama hiyo Range Rover.
Now is the how I can get in the car.
It is how, it is
Yes.
How
So
not why.
How?
Mimi
what turns you on with those cars?
with those cars.
Yes.
oh.
Is it the four wheel?
Let me speak.
Is it, no, is it the wheel?
Let me speak.
Oh,
Wacha tukupee time.
Ah?
moment of silence.
Moment of silence.
Moment of silence. So a friend of mine recently posted, ukitaka kuiba blow, nani glow, utatumia nini? Nikaona watu wamejibu kuja na Subaru because they know how much I love Subaru.
You see?
Na Audi. Oh my lord, something posh, something nice. Hivyo tu napenda tu gari tu zinakaa vizuri. So I'm speaking for myself.
Yeah.
About the others, mi sijui, mi nazipendanga tu lakini si ati nitaingia je.
Oh,
Though
Unapenda tu gari.
But you
nishaingia lakini zinakaanga tu vizuri, mbona gari ikae vizuri hivyo lakini hadi kama shwali.
nasi ndio ka vizuri.
Alafu mwenye hadi ana drive anakaa vizuri.
Oh, kwisha.
Sasa
so that's the point.
Oh, that's the point. The car looks good.
the person driving, oh my lord.
The driver looks good. Oh, I can just tell.
So given a chance, huwezi mind to get into the car without you knowing who this person is. Okay.
Trust me, right now somebody in this generation aizifikiria twice.
How you know that person?
Ukiwa umefungulia mlango ya Subaru, ai wewe.
Eh, ni kwanza uingie alafu
She just be no, she'd just be turned on.
Nitaingia alafu sasa, the car is turning me on.
She'd be turned on.
Already. Without
Inaguruma tu hivyo.
Already
the person.
You know the person.
inakuguruma.
Sasa una imagine kuguruma tu anakuwa on. Sasa na kuiona tu.
Wacha kuguruma. Amewasha tu mataa.
Hivyo tu
Mataa peke yake haijaguruma bado ni
ati
mata.
Subaru.
anakutaka ashaonyeshana sign.
Mataa.
Nakuta.
Exactly.
But rather, no, well, Gloria is attractive because one, she knows so much about cars. In as much as he ana feel poor, anajua something about car. Because personally, me as a man, hata mimi most of the time nikiwa tu kwa hizi highway, au maybe I'm driving ama si drive, niko tu hivyo natembea. Kuna kitu moja tu inafanyanga niangalie gari sana. Kwanza mataa tu inafanya anaweza kuambia this car, mi kuangalia tu mataa hivi, hata before niangalie make, nitakwambia this car ina
That feeling is real. Unasikia glow venye
Yeah.
Mtu anasikia vizuri na si
iko tu hapa.
Kwanza mi BMW ikiwasha mataa hivi, mi bedhe utaniacha nimesimama hapo.
yenu.
Na si yangu, nitakuwa
Let me check.
Mpaka iende.
nimeiangalia tu hivi. I'm like, guy, guy, guy.
But you see now the question is wewe unaweza uliza, si utatafuta how can I get into that car?
Mi najiuliza why, mbona mi sina, nitatafuta. Lakini wanajiuliza how, mbona si uko kwa hiyo gari?
Kwa nini sikue?
Mbona si uko kwa hiyo, kwa nini si uko hapo ndani?
Kwa nini sikuwe hapo ndani?
Hapo tu kudrive tu kidogo.
Hata na by the way, ni kama pia mnaweza confront hawa watu na mwambie ni aje si tuingie gari yako tu tupigishe lap.
Hata ndo amsimamisha naambia aki your car looks nice. You are blessed.
Wow.
Ebu imagine.
Atakwambia kanae,
Your car looks nice.
Na ako like, can I give you a ride? Actually, if you meet someone who
Alafu
yeah.
wants to nini, ambabas who is looking for a lady, atakwambia yeah, sure.
Ni ride.
Sasa sure iende ikiendanga.
Twende ride.
Sio inaendanga hapa na nakwambia because sasa unaona watu wana shida akiniangalia na kulipwa pesa. Hapa kuna Airbnb na ni supu iko hadi na swimo iko na naambia oh, hadi tuingie.
Twende.
Hivyo unaenda ukizama hivyo.
Unaenda tukizama.
But I think during hata the problem with us maybe with the how can I get into the car, tulikuwa tunaambiwa watu walikuwa wanafungua milango. You remember that time ati watu wanaibiwa?
Yeah.
Eh,
Ulikuwa
Rĩu matũheire
maraibu.
unaambia hadi
nginya guoya wa ngari.
Twende ngari.
kuna unaona hadi switi. Switi unapea tu hivi na huyo mtu hakuwa na ubaya na wewe. Amekupea tu maybe hata ilikuwa inakaribia Christmas.
Hatuko tunachukua.
Ugathi ihenya mũciĩ.
Ukaumira ũguo.
Mam.
Teke teke.
Ukaenda mam, kuna mtu alikuwa ananipea switi. Umechukua to nginya uma akuhũre. Ukamwambia hapana. Ulikuwa ndani unaenda kumwambia akusaidia akwira ungekuwa umechukua no ungiamenya ndewe.
Na
But it's true, we have phobia for those cars. Kwanza kuingia gari.
tuko na phobia vitu mingi sana.
Me by the way, I'll just tell you one thing. Hata ni juzi tu nimetoka Gilgil, nimeingia some car. Ilikuwa ni pick up. Mimi niliingia pick up, sasa nikajishuku.
Already you're not comfortable.
I'm not comfortable. Sasa hadi nikafungua mlango nikaishi until ni feel comfortable. So unashangaa sasa vile mtu mwingine anaweza enda aingie gari ya stranger na afeel hiyo comfortable.
Kwanza as instinct.
They are very comfortable.
Very.
Mi hata dem akinibeba na gari yake, nitakuwa tu niko like, hey, why am I even in this car?
Yeah.
Hata ikuwe ni Porsche, hata ikuwe ni gari nakuwa tu nimetamani sana.
Unless you know that person.
Unless namjua.
Because hata mimi gari Porsche kama sijui mtu kuingia itaniambia
Mnajuana.
Juu one thing nitajiuliza, you have a Range Rover. So if you have a Range Rover, umetoa wapi? Hujapewa na haitumii maji, so ni mafuta. So lazima ukuwe na kakitu. Na mimi nimekuja out of nowhere, nimeingia hapo and then I'm giving you story of tutakuwa tunaongea nini?
Aje.
By the way,
Ni phobia, tuko na phobia of some sort.
me, I go meet those people wenye wako na hizo magari wanasema, and hauwezagi hata kuongelesha huyo mtu juu mi kama nataka kuongelesha, unless nikuulize, "What did you do so that you can buy this machine?"
To get.
Aniambie tu. At least with that naweza elewa, oh, so hivyo ndio ulifanya. But kama ujui, manze, mi hata hizo gari zenye watu wameuliwa campus, comrades wenzetu, because ulisikia jamaa watu walienda wakahire Prado, sijui wakaenda form, kuna wezi wawili kwa hiyo story, they get killed.
Manze ni ngumu.
We have been traumatized a lot of Lobby cars kwanza.
These
Hata saa hii huwezi enda ati upewe na boys wako wa Roysambu nini lift.
Kwanza Roysambu.
Hapana.
Unajua ushakuja hapo madi
Ati akupea lift alafu akwambie mwende huko Roysambu.
Ah, si.
Azi. Kwanza sasa kufikiria hivi uona hii building.
Wash wash
Roysambu. Ah, ah.
Hii building
DCI ako pale nini,
Ooh.
nitaangukia, nitarushwa kutoka pale hivyo.
yeah.
Kiasi kiasi nimeenda nimefanya manze ya mtu. These people are weird.
Yeah, so but you see, that is us.
Yes, very very weird.
Unaona sisi ni hao. But now with her, with the generation now she's representing here,
No, she's going to realize, oh, I've been fucked up when it is
when she's already in the ako kwa mix already.
Yeah.
too late.
Exactly.
Ako kwa mix already.
Wakati kwa mix ndio unashangaa, guy, guy, guy.
Eh.
Ilianza wapi? Ilianza wapi?
Eh.
Right now utanisimamisha ukiwa ndani ya gari uniambie zunguka. So you want me to enter? Hata without giving it a second thought nitaingia. Sana nataka kujua unataka nini nikiwa ndani.
Ndani.
Nikiwa ndani.
Na nikuulize.
Ukiwa ndani.
Hatutaongelelea nje. You have a car bana and the car looks nice.
You
So ni
Mbona tu
know mimi kwanza,
ingia, ni uzunguke uingie kwanza.
discuss nje?
Kwanza ukishaingia kwanza, hata sasa muangalie hivi umwambie unasema nini?
Nizunguke niingie niketi alafu niko like sasa unasema
Me in such a car, the best position to be in ni kuwa boot. Because niko like nika hapa mbele kunaweza kuwa na watu hapa nyuma wanishike, wanistrangle. Nikuwa kiti ya nyuma mtu anaweza toka boot. So heri tuongee niko kwa boot.
Kwa hiyo
Ama ukae hapo juu kwa sunroof.
So acha tu nikae nje. I mean, but you see now unazunguka tu mwende mkadiscuss kuwa ndani. But that's why sasa unapata vitu tu zina unajipata tu kwa mix.
yeah.
So
Unaingia tu kwa mix, unaanza kuregret when it's too late kwa sababu you didn't give it a second thought.
too late and you didn't even have to tell someone that nimeenda na gari fulani kwa mahali fulani.
Uliingia tu.
Hukuwa na hiyo time.
sasa utawaambia na unataka kutokea.
Because also una have fun.
Si unataka kutokea ukiwa fiti.
And even
Nimewambia it's more about pressure. Unataka nini after this experience I want to go tell my classmates, my roommates.
imagine leo nilikuwa kwa Mercedes ingine hapo walai.
Okay, let me tell you, leo I'm telling you, that guy was looking nice. The
Na picha.
Na mosha picha angalia.
car, my na mmesnap hivyo
Chakula.
Eh.
chakula, mlikuwa road trip sijui wapi, you had drinks hivyo.
By the kwanza
Sasa mnataka ako ka show off. There's that ka pressure. Because you had a friend alifanya hivyo last time, so this is your time to shine, you know?
Oh.
So you're not giving it a second thought of what is going to happen, why is this man calling me hivyo, always fikiria hapo. But because you had that experience, definitely you'll enter the car.
Na kina grow hata hawana time ya kwenda ati hizo vitu.
Utajipata kwa
They do it daily to day services. Sisi most of us sasa tukiwa na girlfriend utamwambia nitakuona on Friday.
si ana time. Mi hata saa hii uniambie,
On the weekend.
now for you it's any time, any
No,
hata saa
moment.
anytime. Hata akiwa naenda class, oh no, niko naenda class.
hii ukuje utuambie, uniambie twende tukakunywe,
Unaweza miss class.
Eh.
nitakwambia hapana, leo ni Wednesday, leo sikunywagi.
Niko naenda class.
Na uko sure?
Lakini sasa huyu mwingine anaambiwa twende.
Anamwambia niko naenda class.
Teke teke, they don't have hiyo nini.
Unaniambia uko wapi? Si nikujie basi. Hata wacha nitakuja tu na books juu sitarudi kwa hostel.
Yeah.
Akuwa aziweka back seat na anakaa hapo hivyo.
Yani they are moved with this. And now again I also want to believe. I think, is it now that you have lost a place for God? Because again I imagine kuna ile God fearing na Mungu kupea consciousness. I think I'll keep on talking about a life conscience forever because me, I love that part of God.
Yes.
Ukiambia Mungu akupe conscience inapiga kelele. Because now if you have a life conscience, if someone tells you to go into that car, my God, is this right?
Yeah.
Actually, you even start moving steps further. Uko like, sina time, hata staki.
Nini? Hivyo.
Your conscience is already disturbing you from inside. Is it that now our generation has, hiyo Generation Z ime lose conscience na Mungu, wame lose time ya Mungu, now they are too much into the world na kukosa kuweka Mungu first? Is it a place of God that is missing in their lives? Do you think about, what do you think about that?
Hiyo imechangia sana. People have wamesahau place ya Mungu kwa maisha yao. People are forgetting where they are coming from. Most especially after you've gone to campus. You meet different people, you are socializing with just everyone you meet, hivyo. And then you forget your background just because you want to be in that circle, to mingle with the big girls, the big boys, hivyo, people with the money, hivyo.
Yeah.
So you forget that pali ulitoka, pali Mungu amekutoa ni mbali kuliko kwenye umefika saa hizi ama kwenye unaenda.
Yeah.
So I think Gen Z waanze kurudisha Mungu, wape God place yake, kwa sababu honestly God saizi kwa Gen Z hata sidhani ako na space. Saizi wampei hadi yako ka space kadogo.
The kadogo.
Wamesahau that Mungu anahitaji mahali pake ndo atawale.
Yeah.
Because right now we are being controlled by our thoughts. Leave alone the heart.
Yeah.
Cause kusimamishwa kwa barabara na uipe second thought, hiyo ni akili yako.
Oh, for sure.
Unataka kuambia akina Njeri I was in a Subaru.
Yeah.
Unaingia tu. So even venye tu umesema that life conscience, your conscience is dead completely because there's that voice that speaks to you na kwambia this is wrong.
Completely. Softly.
And enda home.
Usiingie kwa hiyo gari.
Wewe angalia huyo mtu vile anakaa.
Anakaa vizuri ni sawa, lakini
Lakini
Hatukatai.
unaweza kumbuka story ya Roysambu, usiingie.
it's not right. Yeah.
Lakini because you want to shine, you want to be like the rest, you forget that ka voice unaizima kabisa, hadi karibu ya nyamaza.
Yeah. Yeah.
Nyamaza.
Mi by the mi
Kwanza hata hivyo
Nyamaza bana, hii ni Subaru.
sijaona mtu. Yeah. Hii ni Subaru.
Wewe nini Audi?
Yeah.
Ai we, hii ni Audi.
Mnaanza kukuwa na internal nini
So the conflict is even
Yeah, internal
conflict.
conflict, yeah.
conflict. Unaniambia nini? Na sasa hakuna mtu mwenye utaona ati si mrembo ama si handsome mwenye amekufa.
Yeah.
They are all good looking, in very very
Yeah. Very beautiful, very
Very,
pretty.
handsome guys.
very.
Unaona? Na sasa December imeisha, tulikuwa na December na by the way, sorry to say kina Grow ametusumbua sana. Juu hadi alikuwa anatumia Yesu kubail kukua bailed out of police station. Na anaambia polisi, mimi nilikuwa kesha, si Mungu Yesu alizaliwa leo. Kwani hata yuko ni Mungu?
Yeah. Kwanza anakuambia hiyo story ni kaa sasa Yesu wanajuana.
Wacha hiyo siku Yesu alikufa, eh? Unapata tu mtu amelewa asubuhi anakuambia imagine waliua Yesu. Sasa hata ukiwa karao unashangaa, is this person okay? Is this person okay? There isn't
Akona problem.
So many, hadi mentally people are not okay.
yeah, we are not okay. Now,
Honestly.
Yeah, sure.
especially that's why right now we are going from every generation yenye iko sahi kuwaambia tu we are going to create awareness on mental illness, positive living and so many things zitakuja juu obvious.
Yeah.
I think inakuanga tu well, if you there is a will, there is a way.
Always.
True.
If you have a way to stay positive, then there will be a way.
Yeah.
But then if you don't want to ask question why, how, all those things, you're going to be in a very bad problem. I think so.
Yeah, sure. Wow, that's amazing. I think now, Victor, you can give us your closing remarks because so that your next time we look for parent, now will be a plus one parent.
Yes, a parent and a kid.
A parent, no, a parent who is bringing up Generation
Yeah.
Oh, yeah.
Z right now in the presence now of the four of us.
Yes.
Atupe experience yake, and so that now we can mingle. And now again, maybe the other time tutafuta generation mzazi wa sisi wetu wa Generation K.
Yeah, mzazi wetu atuambie. Atuambie.
Na in fact, hata kuna wengine wako nyuma yetu, wengine tena tulikuwa tunasikia walikuwa tena wamekaliwa na mashida zingine kubwa sana.
Atuambie what it has been.
Pia hiyo ni Kosovo, hiyo si ati nini.
Ile Kosovo sasa real. Kosovo ya ukweli.
So for me my remark, maybe at least nimemeet Gen Z.
So I think give us our closing remarks.
Mi naoneaga view sasa by the way.
Ai.
Mimi sasa hata mi I just spoke for a fact.
What?
Unaona Gen Z, mi hata nikipata Gen Z, sasa mi unless nikugote alafu nikuwatch.
You just look at them.
Then I'll just have some cheeky cheeky conversation too.
So hata kudate una date Gen K.
Hey, mi hata Gen Z itaniua. Mi bado.
Itakuwa.
Mi bado.
Nakulekana
Bado.
Utakuwa na heart attack
Roysambu.
It will kill your life.
leo usikie mtu ako na hesabu ushangane.
Mi bado. Let me just be honest. Mi Gen Z inakuanga kazi yangu tu ni kuadmire na maybe a cheeky conversation niki have chance.
Itakuwa life.
My God.
Yeah, so nipatane naye hata nitakuuliza swali stupid, then you just see cheeky, and hiyo inaishi hapo because me I find them, me by the way wanafanya nikuwe na anxiety.
Poleni, poleni yake, hatunanga ubaya.
Unashangaa how this life end up.
Yeah.
Unaona venye mnatutesa huku nje.
Oh, unashanga huyu mtu ako fired up aje, you know?
Manze.
Where is this energy?
There's so much energy,
Ako na
Hiyo energy
so much
energy. Hii vibe,
yote unasikia yani
vibe.
the vibe.
inaku overcome, as me una feel hiyo energy ya huyo mtu inaku suffocate. So when probably at least Glo nimeona ame chillax, ametuambia the issue,
Yeah.
Sinanga kierere.
ni ukae chini umwambie kenye unataka, muagree. Kama hamta agree aende zake, wewe uende za. So I think it's good ametupea perspective and the many others wenye kwa pale.
Yeah.
I think Gen Z, me by the way, because kwa skills, I just give them 10 over 10 because I have worked with some and I like how they respond even when given an opportunity.
They are talented.
Gen Z akipewa opportunity, ambiwe ni aje, hii ndio mboka, ataipiga vizuri kushinda sasa sisi. Sisi tutaanza kufikiria, ninapiga hii kazi nitalipwa pesa ngapi, huyu mtu anapata ngapi, you know.
Wanachangamka, they have.
Gen Z akipewa ile kazi, amepewa ni kazi, nimeambiwa ni kutoka saa 2 hadi saa 7. Sasa Gen Z hivyo ndio anajua.
Wanachangamka.
Unless sasa you bring another thing.
Yeah.
Yeah, so I think as much as we are scared of them, they are very valuable in our society.
Yeah, sure.
Tunakuwa tumechill tu.
Yeah.
So, Glo, give us your closing remarks.
All I want to say is we are not bad people.
Yes.
You're good. Actually, you are.
Okay, most of us are really nice. We are energetic, vibe vibe here and there. Tunapenda tu kulive life to the fullest. Let me speak for myself.
Ni vile sasa tunataka tutawaelewa. We need to understand you.
You just need to sit and understand.
Yeah.
They are normally like this, Hivyo hivyo.
Mm-hmm.
But honestly, I want people to understand that there is more to life.
Yeah.
These killings that are occurring kwa sababu ya vitu petty petty, let me call them petty kwa sababu ai, BNB hiyo ni kitu petty sana.
Mm. Mm-hmm.
Ati kwa sababu you just want to shine and live like the rest, that is so petty.
Mm. Mm.
I want people to take steps back, wajikumbushe walivyolelewa.
Mm. Mm.
People to not forget the teachings zenye wamelelewa nazo, kwa sababu hiyo ndio inafanya sana sana.
Yeah, true. Mm. Mm-hmm.
Wewe umelelewa life too simple hivyo, you come from a very humble background, but unaenda campus, you want to experience the BNB, hata huko unajua BNB ni nini, you want to enter in that Subaru, that Audi, maybe hadi mko na gari.
Mm-hmm. Mm. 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 Nasikia. Mm-hmm.
You see, you just want to experience life in another level.
Mm-hmm. Yeah.
So watu waache hiyo. Take life slowly.
Yeah, sure.
People are so young, 19 to 25, you are so young.
Very.
Ati una give up, unaenda kuolewa kwa sababu huyu msee ameamua atakuweka kila siku anakuletea 200 jioni, anakuachia 200 asubuhi, and you feel like
Mm. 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 Oh my God.
Life is
that this is this now, sasa
This life,
This is it.
nimefika, ndio nimefika penye nilikuwa
mi nimefika.
Mm.
naenda. There's more to life.
Yeah, independence.
I want people to take a step, take that step, move forward kidogo tu.
Mm-hmm. Mm.
When you ukitake step ndio umeanza journey.
True.
Na ukiamua there's no looking back, you're going to make it.
Mm.
When you start being ambitious, tell yourself, I want to build my mom that mansion. Remind yourself of that small girl mwenye ameishi kusema, I want to build my mom a mansion, my dad is going to drive, by all means I'm going to buy him a Range, if I'm going to somesha my siblings hivyo.
Oh. Mm. Wow. Mm.
Take a step back.
Yeah.
Look at the smaller you.
True.
The men too, juu we've been so nini gender biased. The men too, angalia that ka little boy ukichunga mbuzi, jikumbushe.
Mm.
Talk to yourself once in a while, is this what I really aspired?
Mm.
Being ambitious.
Mm-hmm.
Nilikuwa nimesema nikifika campus I'm going to graduate, I'm going to look for work hivyo, I'm going to drive a beautiful car, I'm going to have a home of my own hivyo.
Mm.
Jikumbushe. It's all about remembrance, giving God his space back, kwa sababu mmeichukua yote na raha za dunia.
Mm. Sure.
Acha nizite raha za dunia.
Mm.
Life is so short. Considering that I'm a medic, I know how painful it is to see a young lady on the nini, on the surgery table ama kwa table ya mochari.
Mm. Mm. Mm.
A very young lady juu alikuwa ameenda raha na boyfriend wakapata accident, vitu kama hizo. Tujikumbusheni, it is so bad.
Sure.
People should admire to die noble deaths.
Mm. Wow. Yeah, true.
Noble deaths.
Mm.
Don't aspire to die in BNBs. Don't aspire to die umeuliwa. Kwanza murder kwa Range
Unauliwa kwa Range Rover.
Mm.
Rover, it's so evil.
Yeah.
Na hiyo Range unge aspire, ungeiworkia hard.
Mm.
Watu wache kuwa lazy. Work hard for your own things.
Wow.
Work, you drive yourself hivyo.
Mm.
Kwanza I find it so beautiful seeing a lady driving a very big car, a very posh car.
Oh, wow.
Lona, ooh, and then you are like, I want to be like that lady.
Mm.
Aspire big and quit being lazy.
Mm. Wow.
Na ukifanya hivyo, life is going to be the best.
Mm.
Just live life knowing that one day I'm going to die nobly, my family nitakuwa nimeiacha vizuri hivyo.
Wow. Mm.
Usitamani vitu za raha raha alafu tunasikia tunakuja mazishi juu. It's so sad. Kwanza eulogy yako ikisoma alienda BNB, akauliwa BNB, akauliwa Range.
But they don't write
They won't.
They don't trust me, hata ya ukimwi,
but everyone knows.
Mm.
hata ya ukimwi haiandikangu ati died of AIDS.
Mm.
Aligojeka sana.
Mimi pale kwa mochari nitakuandikia prolonged sickness, nitakuandikia pneumonia.
Mm.
Lakini mimi najua vizuri alidedi juu ya ukedi. Lena akapeana peana, akapeana peana, akapewa, akapeana, wakaspread
Mm. Mm.
Sema
yaka.
Mm.
kupeana peana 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 alafu kupewa.
Mm.
Time yake ikafika, yaka ati aligenya juu ya ukedi.
Yeah.
Mimi nitajua, lakini sitaenda kuspread juu it's confidential.
Mm. Mm.
So people to take care and to love. Ukijipenda na ukijirespect, uta give it a second thought.
Wow.
Yeah, wow.
True.
You're going to think it twice.
Mm. Wow, thank you, Mike.
Well, I think now I'm a bit into growth so much because kuna zile vitu poa nasema, but I have two things that I want to tell people.
Mm. Mm-hmm.
Literally, one, have an affair with God.
Mm.
It will start well.
Wow.
Secondly, this one is a challenge to so many people out there. I think death is not the greatest loss in life. But the greatest loss in life is what dies inside you when you live. You
Exactly.
Mm.
don't have, yes,
When you are
Mm.
Yeah.
that is, death is not something you should worry about.
Mm.
Worry about not living.
Mm.
And I think let's have Positive living.
Yeah.
There is, I think, brighter days ahead.
Yeah, true.
Yes, true.
Wow, thank you so much. And so for me, I'll also say let us allow God to take the wheel. Mungu akichukua the wheel, everything will go well. And I will talk about pray. Always pray as you pray your prayers in the morning, be it in the evening or any moment. May God give you a live conscience. Because that is the key to everything. Because once the Holy Spirit operates in you, si ati hatufanyangi hizi vitu. We are there, here and there, tunachanganyika na watu. But anytime that God takes the wheel, trust you me, he'll never direct you or redirect you in the wrong direction. Always atakuwa nacho uende in the right path. And always remember, God has good plans for you, plans of prosperity and not evil.
Yeah.
So always be ready to avoid. Where you can, play your part.
Yes.
Yeah.
But the rest, achia Mungu the biggest part, wacha take over. Because hata watu wenye wanaenda round, unasikia watu wanakunywa mizinga kaa sita ama hata mbili. You've forgotten that God is the one who has given you that precious life.
Yeah.
Actually, man akiuga hiyo mzinga ndio itakuua leo, you will go, you
Itakuwa.
Yeah, it is true.
know. So if we let God take the wheel now, we just go back to our, tumelelewa vizuri, as Glo has said. Si ati wazazi wa Generation Z wamefail responsibility.
No, they have not failed.
They are good parents.
Wanafanya good job.
Because hata hiyo siku tutapata experience ya mzazi hapa Sunday school, sijui nini, amekuwa kunurture in the right way, but you just decide to go out of the God's way
Yeah, exactly.
Wanawasahau.
somewhere.
Actually hata wengi wana delete familia yao wakienda hizo places. Mtu hataki kujua ati kuna
Hizo places kampo.
Yeah.
mzazi nini.
So let us allow God to take the wheel.
Yeah.
And so me today, I'm super excited to have you, Glo, here. At least thank you to many more. She'll always be together with us.
Ame open avenue.
Yes.
Mi hata nitakuwa nikiongelesha Gen Z by the way.
Amewafungua. By the way, wacha
Bana je.
Enda muongeleshane.
nikwambie, they are very good.
Me by the way, I don't talk to them.
Me guy, me the moment I met Glo, niliona tu ni open soul. I just realized tuko different.
Yeah. Me too, by the way, I talked to her first time, anakaa tu mse unaweza approach.
Hizi ni generations mbili. Ni open. Hii generation inakuanga mzuri kwa sababu wanasemanga tu hapo hapo. Umenikosea, unanibona, sisi hiyo ndio tutakangi kusikia. Unajua sisi hatukuwa tumepewa hiyo chance.
Kwanza sisi ati sasa mimi nikwambia unanibo.
Unaenda kwambia sasa aki huyo mtu ananibo kesho, kesho aki nitamwambia. Leo utaimwambia.
Na utaimwambia, so they are very good.
Lakini watakwambia hapana zi.
They are staying there, right there, na yeye anaenda tu hivyo. So actually hizo too many more, we are going to have many more of these. Maybe continue understanding them more much better. We'll bring a parent to our next show. So I'm very grateful. May you have a very good day. And our viewers, don't forget to comment. Whoever you want to see in this show, kwa hii youth bench,
Yeah. Give us a support.
Atakam.
Share.
tunamleta hapa. Hata kama mnataka Muthoni wa Kirumba akuje hapa,
Hapa.
Ake atheke.
tutamtoa.
Eh.
Tutamtoa.
Niĩ mũthenya ũcio ndigakorwo kuo
Kwa nini?
nitakuwa pale kando nikicheka pia.
Juu Muthoni tu mkimwona mtu anachekanga tu mbali. So too many more of this. So may God see you through and may God protect you so much. So what do we say? Adios.
Bye.
Adios.
Sawa sawa, see you guys.